Hadithi: Mapenzi ya Mwisho wa Moyo. Katika kijiji cha Mto wa Amani, aliishi kijana mdogo mwenye furaha na mzaha mwingi aitwaye Juma. Juma alikuwa fundi mchora picha barabarani, lakini alijulikana kwa utani wake. Kila mtu kijijini alijua akifika sokoni, lazima watu watacheka kwa vituko vyake. Siku moja alipokuwa akichora picha ya kuku anayevaa miwani, ndipo macho yake yalipomwangukia msichana mrembo sana, Amina. Alikuwa mtoto wa mwalimu mkuu, msichana mtulivu, mwenye heshima na sura ya malaika. Wakati macho yao yalipokutana, moyo wa Juma ulipiga kwa nguvu kama ngoma ya taarab. Juma alianza kutumia ucheshi wake kumkaribia Amina. Juma: "Samahani dada, unaweza kuniambia wapi kuna duka la kuuza dawa ya moyo? Maana macho yako yamesababisha moyo wangu kugoma kufanya kazi." Amina alicheka sana, lakini ndani ya moyo wake alijua Juma ni kijana wa kawaida sana. Hana mali, hana elimu kubwa, lakini ana moyo safi. Kadri siku zilivyopita, walizoeana. Walitembea pamoja sokoni, walikula viazi vitamu chini ya mwembe, na mara nyingi walicheka hadi machozi. Mapenzi yao yakawa gumzo kijijini. Lakini pale penye furaha, mara nyingi kuna giza. Hassan, kijana tajiri kijijini, ambaye pia alimtaka Amina, alianza kumchukia Juma. Hassan alikuwa na roho mbaya, akitumia pesa zake kununua watu na kueneza maneno ya uongo kwamba Juma ni tapeli. Hata alifika hatua ya kwenda kwa wazazi wa Amina na kusema, "Binti yenu anacheza na maskini atakayemharibia maisha. Mimi nina mali, nyumba, gari na heshima. Amina anastahili mimi, sio huyo mcheshi wa barabarani." Wazazi wa Amina wakaingiwa na wasiwasi. Walianza kumpinga Juma, wakimtaka Amina kubali posa ya Hassan. Wakati huo, rafiki wa karibu wa Juma aitwaye Salim alionyesha uso wake halisi. Kwa siri alikuwa akimtamani Amina tangu zamani. Badala kumsaidia Juma, alianza kumsema vibaya na hata kumpelekea Amina meseji za siri. Juma alipojua rafiki yake anamsaliti, moyo wake ulivunjika vipande vipande. Lakini kwa mzaa wake alisema, "Haya basi, kama roho yako inataka kuchukua baiskeli yangu ya mapenzi, kumbuka tairi yake moja limechoka, utajua hujui." Lakini nyuma ya ucheshi huo, machozi yalifichuiwa. Amina hakuyumbishwa na maneno ya watu. Alisimama imara na kusema kwa ujasiri, "Naweza kuishi bila gari, bila pesa nyingi, lakini siwezi kuishi bila mtu anayenichekesha hata nikilia. Upendo wangu ni kwa Juma." Kauli hiyo ilimkasirisha Hassan, akapanga njama ya kumharibia Juma. Siku moja alimtuma vijana kumvamia na kumjeruhi. Juma alipigwa sana hadi akalazwa hospitali. Lakini hata akiwa kwenye kitanda cha hospitali, Juma alimwambia Amina. Juma kwa sauti dhaifu, "Usijali mpenzi, bado niko hai. Niliwaambia hawawezi kuniua, maana mimi ni kama nyanya sokoni. Hata nikibondeka, bado nitauzwa." Amina akalia huku akicheka kwa pamoja. Baada ya siku nyingi za mapambano, ukweli ulijulikana. Hassan alifumaniwa akijaribu kumlaghai msichana mwingine na kijiji kizima kiliona roho mbaya yake. Wazazi wa Amina wakaona kosa lao na kumkubali Juma. Salim alijuta kwa usaliti wake, akaomba msamaha. Ingawa Juma alimcheka kwa utani, akamwambia rafiki yake, "Rafiki yangu, ulitaka kuchukua mchele wangu, kumbe hata sufuria huna. Haya basi, chukua hiki kijiko, labda kitakusaidia siku moja." Mwishowe, Juma na Amina walifunga ndoa ndogo lakini yenye furaha, wakiwa na upendo halisi na vicheko visivyoisha. Na kijiji kizima kikasema, upendo wa kweli hauwezi kuangushwa na pesa, fitina wala roho mbaya. Mwishowe huibuka mshindi.